Swabri made it. Mambo vipi?
Ya bana, fresh kabisa.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi kabisa.
Kazi zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu, bado tunapambana, maisha yazidi kusonga mbele.
Naambia Swabri ni moja ya producer wa pole sana mzee wangu. Ile na kweli.
Ya hilo ni la kweli kwa sababu nimelelewa katika maadili ya dini, maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo lazima nionekane ni mtu mpole. Ya nimefunzwa kunyamaza, kuwa na heshima, kupotezea ambayo yanapita. Ya.
Unadhani hiyo ndo sababu ambayo labda kuna baadhi ya wasanii wanakuchukulia poa?
Nafikiri inaweza ikawa hivyo, lakini sina uhakika sana kwamba inakuwaje yanatokea mambo mengine. Na pia sikuwa nimependa kuongelea, pia nimeshangaa tu kuona leo naulizwa kitu ambacho ni siri yangu nilikinyamazia moyoni, imekuwaje, yani imefikaje huko. Lakini imebidi niongee kwa sababu sasa nimeshaulizwa. Yeah.
Okay, moja kitu ambacho kimekuwa nadhani imekuwa ni swali ambalo linajirudia ni kuhusiana na issue ya Rayvanny. Umefanya naye kazi nyingi sana lakini malipo yamekuwa hafifu, haujalipwa kwenye kazi ambazo umezifanya. Niambie kuhusiana na hili na ni ngoma zipi ambazo umeziproduce za Rayvanny na hawajakulipa pesa yako?
Nyimbo ambazo nimetengeneza ni za Mac Voice, ni nyimbo mbili lakini nilitengeneza baadaye Mac Voice akaja akaniambia zinahitajika hizi kwenye management. Ya nikamuuliza kweli fresh nitakuwepo? Kwa sababu unaweza ukawa hujapata malipo lakini ukawepo kwenye tag, maisha yakaenda. Ila ukapata malipo usiwepo kwenye tag, pia maisha yakaenda. Lakini zilivyoenda huko baada ya kutoka sikuwa nimejiona saini yangu. Mimi nikapotezea, nikaona haina maana, ni vitu vya kawaida tu. Yeah.
Au dhani labda wanakuchukulia poa kwa namna moja ama nyingine, au dhani pia kwamba unakosa wewe kwa upande wako kwa sababu inabidi kuwe kuna mikataba kabla ya kufanya kazi na baada ya kufanya kazi pia?
Nafikiri hicho labda ndo kitu ambacho nilitakiwa nikifanye kwa sababu sina mikataba yoyote, mtu anaweza akakwambia ana ushahidi gani. Na ndio maana pia nilinyamaza kwa sababu hakuna hapo zaidi ya kwamba siri hiyo naijua mwenyewe, labda na project tu ofisini, labda na watu ambao baadhi ambao waliwahi kusikia, labda ndio walokuja kuongea kwenu nyinyi, lakini niliona haina maana, itakuwa ni mlolongo mrefu, tatengeneza mabifu tu. Mimi moyoni nilifurahi kama nilivyokuambia, huwa nashukuru kila kinachotokea kwa sababu niliona kumbe na uwezo wa kufanya kitu kikawa kikubwa na kikaenda kikaingiza mtu katika sehemu kubwa kama hiyo. Kwa hiyo nilienjoy moyoni. Yeah.
Anyways, naambiwa pia Chombo ya Rayvanny ambayo ilifanya vizuri ilikuwa ni hit song kwa kipindi kile ambacho ilitoka. Wewe pia ulihusika kwenye kuifanyia kazi, naambiwa ulianza lakini baadaye ikachukuliwa ikapelekwa kwa producer mwingine, nadhani ni S2 Keys. Kwa nini Rayvanny labda ni kwamba hakuamini sana kwenye umalizaji wa kazi na ndio maana kazi unapoianza anaichukua anaenda kuimalizia kwa producer mwingine, au ni kwaje?
Sitambui yeye anakuwa anafikiria nini kwa sababu kila mtu anakuwa na akili yake na kila mtu anakuwa na mawazo yake, na yeye alikuwa ni wakati kazi ile inafanyika ni studio ambayo ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo huwezi kumpangia kile ambacho mtu anakuwa amejisikia yeye kukifanya. Kwa hiyo mimi nilichokifanya baada ya kuanza ile beat ile, nikaanza kumrekodia kidogo, akaja Zombie pale, ngoma kali unyama hii, hii ikifanywa vitu hii inakuwa hatari. Umeona? Basi project ikachukuliwa ikaenda kumalizika. Nafikiri ilikuwa Switch kipindi kile. Yeah, ilipotoka nikasikia mule kuna Don, kuna Liza na S2 Kids. Yeah.
Hakusikia saini yako kwa Swabri made it na nini?
Sikusikia na pia nikanyamaza, sikutaka pia kujaji.
Hauja kumtafuta Rayvanny labda na kumwambia kile ambacho unajifeel kuhusiana na kazi ambazo umezifanya?
Sijawahi kumtafuta Rayvanny kumwambia chochote, hata kumwambia eti kwamba kuna hichi na hichi, hapana. Kwa sababu nimekwambia ni mtu ambaye napenda kupotezea, yani napenda, sipendi vurugu, sipendi tabu. Yani leo swali hili limetokea nimelijibu kwa sababu sasa haina jinsi, lakini sikuwa naona kuna umuhimu wowote wa kuongelea hivyo vitu, nilishafanya, yalopita yamepita. Yeah.
Baada ya yaliyopita yamepita, mlishafanya kazi au kuna kazi hivi karibuni ambayo tayari umesha kufanya na Rayvanny?
Nafikiri za mwisho zilikuwa ni zile za msanii wake tu. Ila msanii wake anazo kazi nyingine kwangu. Yeah.
Anyways, wewe pia umeproduce ngoma ya Alikiba Ndombolo, ngoma ambayo imefanya vizuri sana. So Alikiba actually Kings Music, kwa sababu tunaona wasanii wake ambao wameshiriki mule ndani. Niambie nafasi ya kufanya kazi na Alikiba ilikuwaje na ukaribu labda ukoje na Alikiba na lakini pia ugumu wa kufanya kazi na Kings Music ulikuwa wapi?
Mimi nafikiri nilianza kufanya kazi na K-Tuga, nilikuwa nifanya naye nyimbo yeye, baadaye nikafanya na Abdu Give More ile ambayo amefanya na Singa wa Nigeria, yeah. Basi nikawa ni mtu ambaye naenda kwake kwa Alikiba pale nakutana naye, we mkali sana, kuna siku tutafanya jambo, tutafanya jambo. Mpaka ikafikia muda ndo tukafanya jambo lile pale. Mimi ni mtu ambaye namuona yuko poa, ni mtu ana vibe, ana upendo, ana hivyo. Yeah.
Kwenye malipo naye hakukuzingua labda?
Nafikiri alinilipa kabla hata ya mimi kutaka Kupewa hela, lakini yeye mwenyewe aliona hicho kitu alinilipa. Na alinilipa kwa sababu mimi nilikuwa studio, tulikuwa studio yetu na watu wangu ambao niko nao studio, nafanya nao kazi pale. Nafikiri alinilipa na wanangu nikapea nikawatoa kwa sababu the same kwamba piga kuna snare, piga kiki, piga nini. Unajua pia ni watu ambao wamefanya mchango katika kazi, si ndio? Yeah.
Ni pesa kiasi gani nitaka kufanya kazi na Swabri, producer Swabri niandae?
Nafikiri kufanya kazi na Swabri bei yangu sio hela nyingi, ni milioni 1 tu. Yeah.
Unajumuisha mixing na kila kitu.
Kila kitu nakuwa namaanisha yani namaliza kila kitu. Alafu pia ni mtu ambaye natengeneza matangazo. Yeah.
Okay, kwa mfano Rayvanny labda umefanya naye kazi, mmeishia kati, hajafanya na mixing na nini, huyu inabidi alipe pesa kiasi gani?
Ilibidi alipe 500,000. Yeah.
500,000 kwenye ile milioni 1.
Yeah.
Anyways, share na sisi kitu ambacho hatukifahamu kabisa, changamoto kubwa ambayo ushakutana nayo kwenye kufanya kazi na wasanii.
Changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo kufanya kazi na wasanii, cha kwanza wasanii ni watu ambao wanahitaji kubembelezwa sana. Wasanii mpaka awe na love na wewe, yani awe moyo wake unakukubali wewe, ndio mnaweza mkaenda sawa. Lakini kama atakuwa yupo hivyo, kuna changamoto. Na ndio maana kila siku maproducer tunabakia hatuna kitu, hatuna hela. Mtu anaweza kafikiri akisikia jina kubwa akajua maisha, hapana. Yeah.
Okay, ndio maana mara nyingi producer mnakuwa hamna vitu, hamna pesa na vitu kama hivyo. Mnafanya nini sasa ili mpate pesa?
Nafikiri unapotengeneza kazi inatoka, kuna watu ambao wanakuja studio wanalipa. Wale wanaolipa wanafanya maisha yanaendelea, lakini huwezi kusema eti ndio utapata mahela ya kusema eti na wewe umiliki sijui manini, hapana. Na tunafanya kwa sababu kipaji kile ni kipaji, kwa producer ni kipaji. Yeah.
Okay, na tunaona sasa hivi baadhi ya wasanii wa hapa Tanzania, kila msanii anakuwa na official producer wake. Tunaona kwa Harmonize ana B-Boy, tunaona Diamond sasa hivi anazunguka na S2kizzy, lakini pia na Liza akiwa anafanya naye kazi. Hii inaleta picha gani labda kwa producers? Inadhani inawajenga nyie as a producers labda?
Yeah, hiyo sasa hivi hiyo imekuwa kama nzuri kwa sababu inamfanya sasa producer naye kuonekana wa thamani, kwa sababu anapokuwa anafanya kazi na mtu mmoja, huyo mtu atakuwa anamlipa vizuri, atamzingatia ofisi nzuri, kama hana uwezo wa kuwa na ofisi. Maana mimi nina ofisi na ofisi yangu tuko share, na ndio maana nafanya kazi na Menina, ndo lebo yetu ile inaitwa MS, tuko pale tunafanya kazi, ndo mtu ambaye sasa hivi nafanya naye kazi pamoja na Kings pia nafanya nao kazi. Ya, na wasanii wengine kama kina Kayumba, wengi nafanya nao kazi, sina tofauti yoyote. Yeah.
Umeproduce kwa asilimia kubwa sana EP mpya ya Menina, The Queen is Back. Na of course unajua Menina kuna vitu vingi sana amevipitia hapo nyuma, misiba, kufiwa na mume, kufiwa na mtoto na vitu kama hivyo. As a producer labda ni ugumu gani ambao uliupata kipindi ambacho unafanya kazi na Menina, kwa sababu tunaona EP nzima ndio producer ambaye amehusika?
Ya, ugumu ulitokea pale kuna muda anakuwa anaingia katika situation ya kama anakumbuka, ya pale anakuwa anakosaga mood, anabaki analia, kuona unakuwa una kazi tena ya kumfanya kumrudisha kwenye mood ili aweze kuendelea na kazi. Sometime inaweza ikatokea ashindwe kabisa kufanya kazi, akaondoka aje siku nyingine. Yeah. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo kwa sababu unaweza mkafanya kazi afu mkaja tu ghafla tu imekuja hiyo moment mambo yakabadilika. Yeah.
Ma producers siku hizi wanaimba nao. Tunaona na Aba anaimba siku hizi na yeye S2kizzy naye Swabri naye vipi? Tegemee kuimba kwa sababu tunaamini wasanii wanaingiza mpunga mrefu sana kwenye hizi digital platform, na wewe utaimba mzee wangu ili upate chochote.
Nafikiri katika EP ya Menina nimeimba, kuna wimbo unaitwa Chaham pale nimeimba, ya. Ukiucheki utasikia. Yeah.
Kwa producer kuimba, hii inamaanisha kuwa wanakuwa na wivu labda wa maendeleo, kwa sababu wasanii wanaingiza pesa nyingi sana kwenye music digital platform.
Hapana, kwa sababu producer unavyotengeneza beat ni melody ambazo ziko kichwani. Kwa hiyo kama wewe unaweza kutengeneza melody ambazo hazina maneno, kuimba ni kitu kirahisi sana kwa producer, kwa sababu ni ndo sanaa yote. Kutengeneza ule mziki ni unauimbisha, kuna vinanda vinaimba na baadaye mtu akija naye anaimba unamuitikia. Kwa hiyo hata wewe ukiimba, mimi naweza nikaimba na beat tu. Yaani nikaimbisha beat tu, lakini nikawa nimeimba, nikaweka wimbo ule kabisa. Yeah.
Anyways, la kumalizia labda kwa Watanzania ambao wanakufuatilia na wanapenda kazi ambao wanaifanya, lakini pia kwa wasanii ambao wanatamani kufanya kazi nawe.
Yeah, mimi wanaweza kunicheki Instagram Swabri Made It, yani Swabri_made it. Watanipata pale, utanifollow, utaona kazi zangu pale, kuna email, kuna namba ya simu, unaweza kunicheki pale, tukaongea biashara, mambo mengine yakaendelea.
Okay, thank you for your time, bro.
Yes.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.